Welcome back and thank you for your time. The late Pastor Edward Mahanga of Deliverance for All Nations has been laid to rest for a second time after his body was exhumed Tuesday by the family after secretly being buried by his wife 2 weeks ago. The family now says they're happy and will not proceed with the court case, even as the Voi Law Court set 16th June for the two families to meet in court. The wife of the deceased, Persis Wasai, did not attend the service in Maktau, as Hezron Kimari now reports from Mwatate.
Well, finally, the body of the late Pastor Edward Mwaigo Maganga of Deliverance for All Nations Church here in Voi has been laid to rest for second time in Maktau by the family. This is after push and pull for almost over 2 weeks between the wife of the deceased and the family of the cause of the death and also how he was supposed to be buried. And now we'll be having time to hear their sentiments.
Sisi tulikuwa na haja ya mtumishi azikwe mahali ambapo mama yake mzazi alitaka, ambapo ni kwao nyumbani. Hivyo basi sisi kama jamii ya Mwakitau tumeweza kushirikiana sote, ingawa ilikuwa ni jambo la haraka, lakini tunamshukuru Mungu ametuwezesha.
Katika Mwakitau ama Taita Taveta hakujawahi fanyika kitu kama hicho. Leo imekuwa ni mara ya kwanza, na tunaomba kama inawezekana iwe mwanzo na mwisho. Hatutaki kuona mambo kama haya Taita Taveta.
Hata hilo neno la kusema hiyo iliitwa Deliverance for the Whole Nation iliandikwa kwa nyumba yangu, na akaniuliza, je, ukombozi katika ulimwengu wote ni nini? Na Kizungu. Nikamwambia ukombozi katika ulimwengu wote ni Deliverance for the Whole Nation. Akaniambia hilo ndio jina la kanisa. Kwa hivyo mimi mwanzo nimemshukuru Mungu sana kwa sababu kuanzia pale tulianzia huduma Nairobi, akaja pia tukafanya huduma naye hapa Mwakitau.
Mama vile amepata mtoto wake, tumemstiri hapa, hiyo roho yake imefurahi. Yeye anasema hana haja ya kustaki mtu yote, haja yake alikuwa anataka mtoto wake.
Well, as we've heard from the family and friends of the late Edward Mwaigo Maganga, they are saying now the matter is settled after burying the late pastor here at their home in Maktau. And also they are saying they will not be going back to the court, despite the court giving the two families 16th June as the date to meet in court. Reporting for KTN.